Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wassalatu wassalamu ala al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, laqad alqatil ukhtu, hakika ametupa dada, sualaha, swali lake, faqalat, akasema, ghaba zauji, amekaa mbali mume wangu, muddatan sittata ashhurin, muda wa miezi 6. Falamma kalima, zamani alipofika, kalali, alisema kuniambia mimi, talaktu, nimekuacha wewe, mundu sittati ashhurin, tangu miezi 6, fi safari, katika safari yangu, walam yukhbir ahada, wala hakumpa mtu yoyote habari, bihadha talaki, kwa hii talaka, walam yukhbirni, wala hakunipa habari mimi, bidhalika, kwa hilo, bal talakni, bali aliniacha mimi, bainahu, kati yake yeye, wa baina nafsi, kati ya nafsi yake. Fahal waka hadha talaq, je, itatunga hiyo talaka? Am la, au hapana? Aljawab, jawabi ni kwamba idha talaffadha linsanu, pindi akitamka mwanadamu, bitalaq, talaka, kakaulihi, kama kusema kwake, talaktu zaujati, nimemwacha mke wangu, tulikati zaujatu, ataachikika mwanamke, wa in lam yablugha, ikiwa haikumfikiria, sawaun, ni mamoja, alimat bidhalik, kwa kujua hilo, am lam ta'lam, ama kujua, bihadha talaq, kwa hii talaka, illa, isipokuwa, baada an hadhat, baada ya kutoka hedhi, thalatha haidhati, hedhi tatu, fa inna iddataha, hakika eda yake, takunu, itakuwa, kad inqadat, imeisha, ma annaha, pamoja na kwake yeye, ma alimat, hakujua, fa in ataha alkhabaru, zikimfikia habari, sabaha, asubuhi, fatuzuwijat, ataolewa, masaan, jioni. Hadha, yafahamu ni haya, wallahu a'lam. Hadha min binikum Khamisi ibn Umar المتعلم في المدرسة الشمسية المعروف بما كسين. هذا والله ولي التوفيق، والسلام على من اتبع الهدى إن شاء الله.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza, ni mambo ya kielimu, kila mmoja anayosikia hayana tena kuyatolea taawili kama alivyoeleza ni hivyo. Sasa tumlete Abdurahman Idi, aje Abdurahman Idi naye tumsikilize inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalam ala khairi rusulihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad waqa'a al-munaqasha, hakika imezuka mizozano baina almuslimina, kati ya Waislamu, fi hukmi, katika hukumu i'tai zakat, kutoa zaka, liajili zawaj, kwa ajili ya kuoa. Fahal yajuzu, je, inajuzu, ayuta, kupewa, mina zakat, zaka, liyastaina biha, ili ajisaidie kwayo, ala zawaj, juu ya kuoa. Aljawab, jawabu ni kwamba idha qala al-insan, pindi akiwa mwanadamu la yastatiu zawaj, hawezi kuoa, liudhurihi, kwa ukatu wake, wa fakirihi, na ufakiri wake, fainnahu, hakika mambo yalivyo, yajuzu, inajuzu, an tuana zawaj, kumsaidia kuoa, bima yastatiu, kile ambacho anaweza, bizawaj, kuoa. Lianna hadha, hakika hii, min alfuqara alladhina, ni katika min alfuqara alladhina, ni katika mafakiri ambao fala mania, wala hapana kizuizi, min tazwiji lfaqir, kumwozesha fakiri, bizakati, kwa zaka, au itimami tazwiji, au kumtimizia kumwozesha, mina zakat, katika zaka. Liannahu, hakika mambo yalivyo, min alfuqara alladhina, ni katika mafakiri ambao nassa Allahu, amewataja Mwenyezi Mungu, ala i'taihim, juu ya kuwapa hao, mina zakat, zaka. Hadha mithlukum Abdurrahman ibn Eid المتعلم في المدرسة الشمسية المعروف بما Kusini. هذا الله ولي التوفيق، والسلام على من اتبع الهدى إن شاء الله.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kama wanavyoeleza, haya ni mambo ya kielimu sana, na kikubwa kwanza watunze haya, maana kama huyu kukaa naye mpaka akaeleza haya sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kama ni kutunza haya, watunze kazi. Kwa hiyo tunamleta sasa Juma Salumu, Juma huyu Salumu aje na yeye tumsikilize. Kama tunaambia mtu tu aweze ukamtolea zaka ile zaka, alafu mtu akaoa, mbona haina shida? Kwa hiyo Juma Salumu ni aje.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya akhi, ewe ndugu yangu, inni akhafu zawaj, mimi ninaogopa ndoa, lianna kathira minan nas, hakika wengi katika watu, yubalighuna, wanaweka kiwango kubwa, fil muhur, katika mahari, idafatan, kuongezea, ila baadhi shuruti al-ukhra, katika baadhi ya sharti zingine.
Jawabu ni kwamba mashuhuru yenye kuwekewa sheria tafifu mahar ni kupunguza mahali, wa taqiluhu na kuyafanya machache, wa adamul munafasati, kukosekana kutoshindana, fi dhalik, katika hilo, wa tashila lizawaj, na ni kwepesi kuoa, wa hirsan, na kukubia, ala ifati shabab, juu ya kujichunga vijana, walfatayati, na mabinti. Wala yajuzu, wala haijuzu, lilauliyai, kwa mawalii, iftiraqu amwali, kuweka sheria mali, lianfusihim, kwa nafsi zao, liannahu, hakika mambo yalivyo, la haqa lahum, hapana haki kwao, bali lhaqu, bali ni haki, lilmarati, kwa mwanamke, wahdaha, peke yake, illa labu, isipokuwa baba, hasatan, ni mwenye kuhusika, falahu, inamjuzikia yeye, anyashtarifa, kushartiza, ma la yadhuru binta, kile ambacho hakimdhuru binti, wala yawafiku, wala hapati kizuri chochote, tazwija, cha kumwozesha. Hadha min ibnikum Juma bin Salam almutaallim fi lmadrasati shamsiya almarufu Mpamaa Kusini. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda insha Allah.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoeleza na hivyo, kama tunavyoeleza ndio hivyo. Haya hayana kuendelea tawili tena, maana yanaeleweka. Vijana wako vizuri kama tunavyosikia. Sasa tunamleta Awate Harufani Jafari, Harufani Jafari.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalam ala al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Salat ukhtuna, ametuuliza dada yetu, takulu, anasema, fi sualiha, katika swali lake, hal yurakhasu lilmar'ati, je, inaruhusiwa kwa mwanamke, an tarkaba sayara, kupanda gari, maa sahibi sayara, pamoja na ndugu mwenye gari, liujrat, kwa kukodisha, biduni mahramu, pasina ndugu. Aljawab, jawabu ni kwamba la shakka, hapana shaka, anna rukuba almar'ati alajnabiyya, hakika kupanda mwanamke kando, maa sahibi sayara, pamoja na ndugu mwenye gari, munfaridatan, hali ya kuwa peke yake, biduni mahramu, pasina ndugu, yuwafiquha munkarun, inawafiki munkarun, dhahirun, kwa dhahir, wa fihi, na ndani yake, iddatu mafasidin, kuna maharibiko mengi, la yustahanu biha, yasifanyiwe dharau kwayo, warajulu alladhi, na mwanaume ambaye, yardha hadha, ameridhia hili, limaharimihi, kwa ndugu yake, dhaifu dini, ni mdhaifu wa dini, nakisu rujula, na ni mpungufu wa wanaume. Hadha min ibnikum Khalfani ibn Jafar almutaallim في المدرسة الشمسية المعروف Mpamaa Kusini. هذا والله ولي التوفيق، والسلام على من اتبع الهدى إن شاء الله.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hivyo kama anavyotueleza kijana, haya yote ni kuyazingatia. Kwa hiyo sasa tumlete Ismail Abbas. Ismail Abbas na yeye hapa tuambie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Faqad tasallamna alhatifa, hakika tumepokea simu min ukhtina alaziza, kutoka kwa dada yetu mtukufu. Taqul, anasema qad taraa fi waqtina alhadir, hakika kumezuka katika wakati wetu huu baadhi fatati, baadhi ya mabinti yajaalna, wanaweka fi fasatinihinna, katika magauni yao futatan, mpasuo, min asfali lfustan, chini ya magauni, ila ma yakhrubu lqada, kile ambacho kinakurubia paja, min alamami wal khalfu, mbele au nyuma, wayalbasna, wanavaa hadhihi lfasatin, haya magauni, fil hafarati, katika masherehe. Fama hukmu sharu, ni ipi hukumu ya kisheria fi hadhihi lfasatina, katika haya magauni? Aljawab, jawabu ni kwamba la yajuzu, wala haujuzu hadhihi lfuturat, huu mpasuo allati, ambao takhrubu lfadha, unaokurubia paja, haithu, kwa sifa anna alwajiba lilmar'ati satru jamia badaniha, hakika yenye kupasa kwa mwanamke ni kustiri mwili wake wote, wala wajhu walkafani, usiokuwa uso na viganja, hata fi salati, mpaka katika sala. Fala yabdul hadhihi lfuturat, wala usidhihiri huu mpasuo katika magauni. Walau kana baina nisai fi lhafarati, na walikuwa kati ya wanawake katika sherehe, faina fil hafarati, hakika katika masherehe na hatua jamu kathiru, wanahudhuria kundi kubwa min alfatati ljahilati, katika mabinti wa vijana. Wayuhayabu ilayhinna, watazamishwa kwao anna alfasadina, hakika ya magauni bihadhihi lfuturat, katika huu mpasuo hiya ghayatu zina, nao katika lengo kubwa la vipambo, waljamal, na uzuri, mimma yusabbibu istimalahunna fi mujtamiati amma, nao ni katika sababu ya kutumia wao katika mkusanyiko wa watu wengi, kala aswaki, kama vile masokoni, wa ghairia, na kusiokuwa masokoni. Hadha min minkum Ismail ibn Abbas المتعلم في المدرسة الشمسية. هذا والله ولي التوفيق، والسلام على من اتبع الهدى إن شاء الله.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumeelezwa kwamba wanawake magauni yao haya wanayovaa kwamba wanaachia mipasuko, mipasuko inayoenda mpaka karibu na mapaja. Tunaambiwa hilo halifai na sio jambo zuri, maana siku hizi imekuwa ni kama desturi, asipovaa hivyo ni kwamba sijui haonekani. Hilo tumekatazwa kwamba halifai, ieleweke hivyo. Sasa tumlete Abubakar Halifa, aje Abubakar Halifa.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalam ala khairi rijal wa ala alihi wa ashabihi dhawin nawal. Amma ba'd, sala akhuna qailan, ameuliza ndugu yetu hali ya kusema katika almunakasha, hakika kumezuka kuzozana baina almuslimina, kati ya Waislamu, fi hukumu, katika hukumu, kani tarsi, kung'oa jino, lisail, kwa aliyefunga, wa tahlili dami, na kutoa damu. Aljawab, jawabu ni kwamba adamu al-kharij, damu yenye kutoka, bikani tarsi, kung'oa jino, wanauhu, na mfano wake, la yuftiru, au kufungua, fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yuathiru, haiathiri, taathiran hijam, kuathiri kwa mwenye kuumiza, fala yuftiru bihi abadan, hawezi kufungua kwayo muda wowote. Wakadhalika, vile vile, la yuftiru saim, hawezi kufungua aliyefunga, biikhraji dami, kwa kutoa damu, min ajli tahlili, kwa ajili ya kutoa, fa inna tabiba, hakika daktari, kad yahtaju, huwa akahitajia, ila akhadhi dami, kuchukua damu, min marid, kwa mgonjwa, liyaktabirahu, ili apime, wayanzur, atizame, ma huwa almarad, ni yapi maradhi, alladhi, ambayo, asabahu, yamempata. Fahadha aidan, na huyu vile vile, la yuftir, au kufungua. Hadha min biliqa Abubakar ibn Halifa almutaallimu fi lmadrasati shamsiya almarufu kama Kusini. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda insha Allah.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumeeleza kwamba mtu akitoa jino na hali ya kuwa amefunga, je, atakuwa amefungua? Tumeeleza hivyo na tumeambiwa kwamba hawezi kufungua kwa sababu daktari mwenyewe anamtoa mtu damu kwa kutaka kumpima kwamba ili ajue ni maradhi gani ambayo yamempata, kwa kwamba ile pia hawezi akafungua. Kwa hiyo ieleweke hivyo, na kumleta sasa